Ni habari mbichi ambazo nimewaletea. Tutaongelea hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo. Tutaingia kwenye uwanja wa vita tuone hali halisi kwenye ligne de front, mapigano kati ya wazalendo na wavamizi wa M23. Ni habari ambapo tutaongelea taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana ndani ya nchi ya Kongo. Ni mzee Bauma mwenye mbichi ambaye mko naye kwa ajili ya kuwapa taarifa. Nitaendelea kuwapa mbichi, ila nawaomba kusubscribe, mujiabone ndugu zangu, ili kupandisha channel yetu Bauma TV, channel yetu ambayo tulikuwa tukitumikisha ilishaibiwa, ila nitaendelea kuwapa taarifa kwenye channel hii. Naomba kuendelea kuwa nami kwa kusubscribe. Taarifa zetu tutazianzia ndani ya habari kuhusu vita. Mapigano makali kati ya wazalendo na wavamizi wa M23 yaliwakutanisha ndani ya eneo ya Rutshuru. Wazalendo wa Semse walikuja kuattaquer village de Rwashoga ambayo iko ndani ya groupement de Bashali Mokoto. Asubuhi mapema kabisa wazalendo waliattaquer M23 ndani ya maeneo haya ambapo nouvelle unité ya Alliance Fleuve Congo AFC M23 walikuwa wamefika hapo ndani ya siku ya jana. Asubuhi ya leo mapema wazalendo wakaattaquer hawa wanajeshi wapya wa M23 ambao walikuwa déployés ndani ya eneo hii. Sasa embuscade ambayo ilifanywa na wazalendo quelques kilomètres na centre de Rwashoga iliwaangamiza wanajeshi wa hawa wa M23 ambao walikuwa déployés ndani ya eneo hii. Na waambia kabisa wavamizi hao wa M23 walikutana na chamtemakuni, wanajeshi wao wengi waliuawa. Hasara kubwa walikutana nayo wakati walikuwa wakiingia ndani ya Rwashoga. Ambush ambayo ilifanywa na wazalendo walikuja kuangamiza wanajeshi 33 kabisa waliuawa hao wanajeshi wa M23, na eneo hii ya Rwashoga ikakamatwa na wazalendo baada ya ambush hii ambayo waliifanya dhidi ya wanajeshi wa M23 AFC ambao walikuwa wamepelekwa ndani ya eneo hizi. Déploiement hizi zilikuwa zimefanywa na M23 baada ya déploiement ambazo walizifanya ndani ya Sud Kivu upande wa ville de Bukavu na maeneo tofauti kando kando ya mji wa Bukavu ambapo walidéployer eneo hizo baada ya mapigano makali ambayo yalikuwa yakianzishwa na wazalendo dhidi ya mji wa Bukavu. Aujourd'hui wazalendo kabisa wanaendelea kupigana vita kali dhidi ya wavamizi wa M23. Attaque hii ambayo ilifanya na wazalendo ilileta kabisa kutosikilizana kati ya wavamizi wa M23 baada ya déploiement yao ndani ya Rushoga na kuangamia sana wengi ndani ya ambush. Hakuna déploiement yote ambayo ilifanya ndani ya eneo hii baada ya kuangamia sana paske Generale Makenga anapenda wengi wa majeshi wa M23 wakuwe déployés hapa. E Baudouin aussi anakatala baada ya kuangamia kwa wanajeshi wake ndani ya eneo hii. Wazalendo wanabaki kabisa en contrôle na eneo hii ya Rwashoga, hapo ni ndani ya Masisi. Tuendelee na habari zetu. Habari zetu kabisa ambazo nimewaletea ni mbichi mbichi, ni mbichi mbichi kabisa. Paul Kagame ambaye alikuwa ndani ya discours contre kabisa nchi ya Rwanda, yani alipana message kwa nchi ya Rwanda, aliongea mambo tofauti ambapo nataka niwaambie hayo ambayo aliyaongea. Alikuja kuongea kuhusu sécurité de Rwanda, alisema ya kwamba Rwanda kabisa ina sécurité, yani ina amani, ila kuna wengi ambao wanapenda kabisa kudéranger Rwanda. Alisema ya kwamba wale wote kabisa ambao wanapenda attaquer Kigali wakitumikisha drone au silaha zozote, ifo kabisa wana wakamata kabla ya kuanzisha vita yao. Tunaendana tano kwa tano. Presida wa Rwanda Paul Kagame alisema ya kwamba wale wote ambao wanaandaa kabisa kuattaquer nchi ya Rwanda wakitumikisha drone au ndege na silaha zingine watakuja kukuwa attaqués kabla ya wao kuattaquer nchi ya Rwanda, yaani Rwanda itawaattaquer kabla ya wao kuattaquer Rwanda. Na alisema ya kwamba wale wote ambao wako karibu na nchi yake, wale zile nchi voisins na Rwanda Ndizo ambazo kabisa zinapenda kutumika na les Interahamwe wale wa FDLR. Ndiyo maana alisema ya kwamba sisi kama nchi ya Rwanda, ni Rwanda hiyo ambayo nasema yeye alisema kwamba sisi nchi ya Rwanda tuna uwezo kabisa ambayo hamujui, tutawaattaquer 2000 kilomètres kabla ya nyi wote kabisa kutuattaquer, tutafahamu hiyo na tutawaattaquer, tutawakutana kwenu. Yaani hakuna vita ambayo itakuwa ndani ya nchi yake wakati wowote kabisa watu nchi karibu naye zitakuja kutumika na FDLR. Yule ni président wa Rwanda Paul Kagame ambaye alitangaza hiyo. Armée ya Congo FARDC ilikuja kuishutumu Uganda. Sasa Uganda kabla ya ule président Museveni kutangaza kwamba mtoto wake huwa anatangaza mambo yote ila bila kutia mambo hayo ndani ya mafanya. Yani huyu Muhoozi Kainerugaba huwa anatangaza mambo yote yote kabisa, huwa anatangaza ila bila kuyatenda. Baada sasa ya shutuma hizi za Congo, President Museveni alikuwa ametangaza kwamba mtoto wake huwa anatangaza mambo yake bila kuyatenda na bila kukua kabisa na plani yoyote. Ni mtu ambaye anasema sema. Kongo ilikuwa imeshutumu sasa Uganda kuwa yeye kabisa atakuja kuattaquer Kongo. Baada ya Uganda sasa, rapport ya ONU ilikuwa imetangaza kwamba Uganda baada ya déploiement militaire na déploiement kabisa ya silaha ndani ya Ituri, inaendelea kutangaza kwamba itakuja kuattaquer Kongo. Muhoozi Kainerugaba alikuja kukanusha hiyo, alikuja kabisa kukatala shutuma hizo, akikanusha kwamba yeye kama ni projet ya kuattaquer Kongo kama tayari iko ndani ya Kinshasa, ila yeye hajaattaquer Kongo na hajakuwa na nia ya kuattaquer Kongo. Huwa ni posti zake tu ila hajaattaquer Kongo. Ni samedi ambapo alitangaza hiyo akisema ya kwamba yeye kabisa hata attaquer Kongo. Kongo na Uganda wana operation moja ya kupigana na ADF, kwa hivyo hakuna nia ya kupigana. Tuendelee na habari zetu ndugu zangu, nimewaletea mbichi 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 mbichi. Ndani ya Rutshuru, M23 ilikuja kukataza wakaji wa Bukombo kuingia ndani ya mashamba yao, ndani ya mashamba yao kabisa. Wakaji hawaitikiwi kabisa kuingia ndani ya mashamba yao kutokana na operation za M23 ambazo wanazifanya dhidi ya wanajeshi wa CMC. CMC kabisa ambayo inafanya kazi huko wakiwa wanajeshi wa Generale Domi wanaendelesha operation zao. Hakuna operation zozote ambazo CMC inaweza kuzifanya aujourd'hui wakati wakaaji wana
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati jijini Nairobi hii leo kushinikiza serikali